Lakini inatofautiana uzuri. Sasa mimi sijajua uzuri wangu ni upi. Labda mngeniambie waandishi wa habari.
Wanasema umekaa kikike kike.
Mimi si mwanamke, kwani kuna kitu cha kiume hapa unakiona?
Na kuna wengine wanawake afu wanakaa, kuna wengine wanawake lakini walivyo kama wanaume.
Vipi, unamaanisha nini? Mimi ni wa kike. Ni wao, lakini ni wao.
Kaza.
Mimi nimekaza lakini sio kila kitu ni kazi. Mimi tabaki kuwa mwanamke ya. Yaani tusiweke ile kwamba eti ukiwa bondia lazima uwe kila kitu kigumu. No, no, it's not true. Yeah. Lazima.
Kuelekea kwenye dabi yenu ya kaskazini, unaizungumziaje dabi? Na wakati napima uzito pale, face off normal ilitokea, watu wakaona mbona mapema.
Yeah, kwa sababu kwanza cover la kitabu lenyewe linatuambia wanyama anakuja town. Unadhani nini kinatokea? Ni hatari, hamna mtu akupoza hilo vita. Kwa niwaambie tu watu wa kaskazini hapa Dar es Salaam, mimi nimekuja live, watu walikuwa wanatamani kuniona, nataka nikuone live, sasa nimekuja hapa Ubungo Plaza. Na kukaribisha tarehe 26. Ukitaka tiketi pia nitakununulia. Karibu niwahi mapema kabla tiketi hazijaisha.
Bondia mpinzani wako unamzungumziaje?
Kumzungumzia kama vipi yani? Maana
Yaani unaamini unaenda kukutana na bondia wa namna gani?
bondia ambaye nakutana naye, bondia ambaye nishakutana nao huko nyuma amacha, nimepigana nao sana. Kwa yani hivyo, kwa sababu nyinyi ndio mmechelewa kunijua, ila wanaonijua amacha nadhani wananijua.
Unaenda kukutana na bondia ambaye tayari ameshaonyesha kwenye professional, wewe umeshatamba kwenye amacha. Unawaahidi nini wa Tanzania? Hii ni nafasi yako kuonyesha Watanzania kwamba yes, package mpya inakuja baada ya kuzoea wakina Vunja Bei, wakina Stumai Muki.
Nimwambie tu kwamba mtoto anavyoanza lazima kwanza ukianza shule lazima uanze chekechea. Kwa kuna utofauti mtu alioanza darasa la kwanza kuliko kabla ya kusoma chekechea. Kesho nitawaonyesha kwamba mtu alioanza chekechea na alioanza la kwanza utofauti wake ni upi. Nitabaki kuwa Sara Alex Miss JB from Chuga. Lazima akae.
Raundi ngapi?
Hiyo siwezi kusema, hamna bondia anayosema hiyo kitu. Inakuja pale endapo mchezo tu mwenyewe atausoma raundi ya kwanza ya pili, mchezo utaonyesha kwanza Sara anashinda raundi ya ngapi. Yeah.
Mimi nitakuambia kitu, uniambie. Tumeona kuna pacha kwenye ngumi za wanaume. Akitajwa Mfaume anataja Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo sisi tukidukua anazunguka hapo. Lakini kwa wanawake tumeikosa hii. Lakini leo kwa hisia tulizoziona hapa naanza kuamini tutapata pacha ya wanawake ambao wanaweza kuzungumzwa kwenye ulingo na nje ya ulingo, na tutegemee hiyo ndivyo ambavyo ilivyo.
Yeah, sure. Kwanza huu mwaka inakuwa ni mwaka mzuri sana kwa nanili, na pia nawapa hongera sana kwa wao watu waliopanga hii wanyama kurudi mjini na pia kuweka fight nzuri ambayo watu wengi walikuwa hawajategemea kwamba kaskazini kuna mtu atatoka kama Sara na Dar es Salaam kuna mtu atatoka kama Jesca ambaye ni wapinzani wakali, na game ambayo ikataliwa waliruka ruka sana wakajua watakutana. Sasa imeingia chuo cha kike, tutakutana. Nimeshasema bondia hapangi raundi ya kumpiga bondia, ila mchezo ndio utasema kwamba huyu anapigwa raundi ya ngapi.
Salamu kwa mama.
Salamu mama, nampenda sana. Aizi kuniombea.
Mama yenu alinyanyuka pale, alinyanyuka pale.
Asema za. Tutajua yupe ni dada. Yaani yule atakula paja ni nani? Tutajua tarehe 26. Mazao kula mpore tu. Yeah.
Yes, siingilie.
Asiingilie. Ni dada na mdogo wake. Sasa tunataka kujua dada ni nani? Nani atakula paja la kuku?
Shukrani.
Hatari sana. Bado hajasema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.